Ku please our neighbors and our colleagues. Kuna msichana mwingine ambaye alikuwa anaishi karibu na mimi huko kwangu, akawa mzee wake amefutwa
Kazi. Mzee amefutwa kazi, yeye ndiye ako kazini, wanaishi nyumba ya self contained. Sasa kwa sababu ya kuogopa watu watasema nini, they started living a lie. Wanajifanya ni kama wako na pesa bado. Anaambia mzee wake, "Amka, nikienda job tuende na wewe, uzunguke tu, uzunguke tu." Imagine ati sasa akikaa kwa nyumba watu watasema nini? Tumeanza kuogopa vitu ambavyo havifai. Sasa watu watasema nini? At the end of the day, hao ndio watakulisha. Wanaishi maisha ya kudanganya. But Bible inatuambia let's fear ambaye ni Mungu ambaye atadestroy mwili na destroy nini akuweke kwa hell. So we have to fear God. Tunaambiwa ya kwamba the fear of God is the beginning of knowledge ama wisdom. Proverbs chapter 1 verse 7. Imerudiwa sana hata kwa Psalms 111 verse 10. The fear of the Lord is the beginning of knowledge. When you fear the Lord, you will have deep spiritual knowledge. Mungu atakupea hekima ingine ambayo hata ukiongea watu wanashindwa, huyu naye amesema aje. Pastor alituambia nani alikuwa hakuwa amesoma, lakini angesimama kwa watu waongee mpaka Mafarisayo wanaanza kufikiria huyu mtu anasema aje na hajasoma. Sababu ya the fear of the Lord. Unaweza kupewa hekima ufikirie, kuna ushaikutana na mtu anaongea maneno na ni mtu mzima, unamwangalia unashindwa, kwani huyu mtu anasema aje? Yaani yeye na hii miaka yote haoni kitu anasema ni mbaya. The fear of the Lord. Ukiwa unamcha Mungu, kuna mambo huwezi kuongea, kuna vitu huwezi ropokwa, unaifikiria, una digest kwanza, sababu Mungu amekupea hiyo knowledge ya kuongea, yani ya kuthink before uongee kitu. Unajihoji mwenyewe. Siku hizi wanasema unajiita mkutano, unaongea, unaona hii nikisema hii itakuwa mbaya. Kuna watu uropokwa, yaani anasema tu juu hata ajali utasikia aje. Huyo mtu amuogopi Mungu. Ayubu, katika Ayubu 28 from verse 27 28. Then he, niliziandika ndio tusishinde tumefungua sana. Then he looked at wisdom and appraised it, and he said, confirmed it and said, and tested it. Aliangalia wisdom, akaipraise na akaiconfirm na akatest. And he said to human race, the fear of the Lord, that is wisdom, and shun evil, that is understanding. Fear the Lord na shunning evil zinaenda pamoja. Hakuna vile mtu anaweza kuwa anamcha Mungu na anafanya dhambi, hiyo haingiani. Ukiwa wewe ni mcha Mungu, dhambi unaiondokea. Juu kuna kitu kweli unaona hii nikifanya ni mbaya. Kuna zingine tunaweza kuwa tunafanya bila kujua ni mbaya, but immediately unakumbuka hii nimefanya ni mbaya, unatubu. That is the fear of God. Juu lazima utajua umefanya vibaya. Unaweza ongelesha mtu itoke tu mbio, but ukienda kujihoji unajua ile nilifanya ni makosa. That is the fear of God. So, in Exodus chapter 20 verse 20, Moses said to his people, fear of God will be with you to keep you from sinning. So, if you fear God, venye nimesema, you will be kept from sinning. Hutashinda umefanya dhambi. Unajua kuna mtu hii yenye watu mtu anafanya tu dhambi ni careless, ni kuzoea, tulizoea Mungu, yani si nitatubu, si nitafanya hii na si nitatubu.
Hiyo ni kuzoea Mungu. Ni kama mtoto mdogo, ukizoea kumwambia wewe nitakuchapa. Sasa atafika na umchapi, nitakuchapa wewe, wacha kufanya hivyo. Atafika ajue, si mamangu anasemanga tu na hajawahi nichapa. Hiyo ni kuzoea. So na kama sisi tunafanya kitu, tunafanya hivi, unaona kabisa hii haimpendezi Mungu, unafanya tu, but unajua sintatubu. Hiyo ni kuzoea Mungu. But when we are, yani tukiwa na hiyo hofu ya Mungu, sin itakuwa mbali. Itakuwa mbali sana na sisi. In Luke chapter 1 verse 50, His mercies extends to those who fear him from generation to generation. Bwana Yesu asifiwe. Huruma za Bwana ziko tu na sisi from generation to generation. Bwana Yesu asifiwe. Pastor alituambia niko na shule. Yes, niko na shule na nilianza nikiwa kwa msitu, nimewaambia ikawa ni ngumu, challenge. Kila mwaka unafanya tu, unaona tu kabisa nilifanya, lakini nilifanya tu hivyo hivyo. At least sasa ndio tumeanza kuona inaenda, inaanza. Sasa ile tulikuwa tumeanza kupika, corona ndio hiyo. Tukalala tena. Sasa hiyo tumeanza tumepika, Masi kakuya. Akakuja Sieko akafungua shule primary school. Amerudi akakusanya watoto, brrr, amerundika kwa hiyo shule moja. Shule moja iko na 6 classes na iko na watoto 1800. Wamekusanywa tu kwa hizo shule. Sasa thank God. Ndio nasema the mercies of God zinakufuata. Mimi kwangu walitoka watoto wanne. Kuna shule sasa tukiongea zinafungwa. Hapo tu hiyo locality yetu. Watoto walimwagika brr, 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 wakaenda wote kwa hiyo shule ya Masi, tunaita ya Masi. Masi ameweka shule, hakuna walimu, hakuna head teacher, hakuna nini, ameweka tu kura, siasa. Sasa ndio wanaanza kuchunga, sasa ndio wanatafuta walimu. Na ni walimu kutafuta shule ya Kanjo ni process, lazima watumwe na TSC. But wazazi ni wale wale tu, wanataka vitu za bure. But Mungu atatenda. Kwa hivyo ninasema aje? The mercies extends to those who fear him. Mimi niliona tu ni huruma za Mungu, sababu sasa wangeenda hata sijui wangebaki wangapi. Unasikia kuna shule wameenda watoto 40. Na shida nakaa chini nauliza kwani walikuwa wangapi? Wameenda 50, wameenda 70. Ndio wajaze hiyo shule ikuwe na 1000 na ni watoto tu wa hapa, si wametoka mbali. Kwa hivyo mimi nikaona Mungu amenihurumia, ameona vile tumestruggle. Wangu wakaenda wanne, na wanye ninasema wanne ni wale mmesumbuana. Hata kuna mwenye unafika unasema hata sitamtuma school fees tena, juu sasa anaenda tu anakuja hana. So alienda, nikasema huyu sengine unasemanga good riddance. Ameenda, wacha asumbuane na hao serikali huko. Kwa hivyo Mungu, ukiwa unamcha Mungu, that fear, Mungu atakuonea huruma. Kuna vitu utafanya unaona zinafanyika, unaona hii naye ni Mungu, ni huruma tu ya Mungu. Juu hata unaona you didn't even deserve. Juu hujui ni nini ulifanya ndio Mungu akakuepusha hiyo. Ni the fear of God. Bwana Yesu asifiwe. In Psalms chapter 111 verse 5, he provides food to those who fear him. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwingine anaweza kuwa alilala njaa, anasema sasa huyu anasema hivyo na mimi mbona sikupata? Si labda ni siku moja. Kuna watu wanaishi miaka. Si tunaonanga TV? Kuna watu huko Turkana unamwangalia hivi mpaka ukikua unakula unasikia haki. Hii TV ingekuwa imefunguliwa si ningepea huyu hii chai na kunywa. Wewe ni siku moja labda ulikosa chai ya maziwa. Si Mungu anatupenda? So tuendelee kumcha Mungu. In Psalms 33 verse 18, the eyes of the Lord are on those who fear him, on those whose hopes is in his unfailing love, to deliver them from death and keep them alive in famine. Si hata ndio nimesema.
Macho ya Mungu yanazunguka, yanatafuta tu wale wanamcha Mungu. Kwa hivyo watu wasifikirie ati sasa vile unajua saa zingine waokovu watu wanaonekana wapumbavu. Ukiwa umeokoka watu wanakuangalia hivyo, na sasa hii kanisa ameshinda ameenda. Kuna vitu Mungu anatusaidia. Na above all alituumba tumuheshimu. Kwa hivyo we are not doing God any favor by fearing him. Ni sisi ndio tunafaidika. Hakuna favor Mungu anapata. Wewe enda ukae usimunini, don't fear him. Uone kama Mungu atafika mahali akuje kukutafuta kwambie, si sasa ukuje, mimi nimekaa sana bila wewe. We are the ones who need God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So when you fear him, kuna mambo hata death. So saa ingine unaona mtu amefanya vitu mpaka akakufa, unashindwa sasa hii naye hata angekufa. Kama angekuwa amejua kumcha Mungu angeepuka. Vifo vingine ni vya kuepuka kama kuna watu wanamcha Mungu. Mtu ameenda disco, kama hiyo curfew imechukua watoto wengi sana. Mtu ameenda curfew, anajua tu kabisa curfew imewekwa saa 4. Sasa saa 4 unapatikana nje ukikimbizana na polisi ya nini? Kama unajua kwenu ni mbali, anza mapema, enda nyumbani. Curfew ikikupata nyumbani, hakuna, sidhani kama kuna polisi alitoa mtu kwa nyumba yake akamuua. Watu walikuwa na juu, hata askari ni binadamu, wanachoka. Watu wanawapigisha kona, wengine anachukua mawe anawarusha. So kuna vifo vingine hata vingeepuka if people could fear God. Watu wangemcha Mungu, kuna mambo hayangefanyika vile yanafanyika saa hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Niko karibu kumaliza. Psalms 34 verse 9. Fear the Lord, you who is holy. Or fear the Lord, you his holy people. For those who fear the Lord lack nothing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio inanifurahisha kabisa. Mpaka ukiona hauna kitu, unajua ndani yako umejiambia I lack nothing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Those who fear the Lord lack nothing. Hiyo ni assurance from God. We don't lack anything wakati unamcha Mungu. Because unajua wakati nimekosa nitaomba Mungu atanipa. So if you don't fear God, hata una hiyo akili ya kukwambia nitaomba Mungu anipe, ama hauna hiyo time ama patience hauna ya kungojea mbele za Mungu. So those who fear the Lord lack nothing. So do you fear the Lord? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unamcha Mungu? Uliza jirani yako. Kuna ingine number 8, Biblia inasema, hii I think ni Proverbs. Sikurekodi ni Proverbs gani, but utatafuta uone. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So when you fear God, you have good and perfect health. Sijasema wagonjwa hawaogopi Mungu. Unaweza kuwa mgonjwa lakini unapona. Kuna wakati nilikuwa mgonjwa, lakini haikufika watu wajue. Hii mdomo ilikuwa imeanza kusonga. Nilikuwa na ka depression. Ilikuwa miaka kama 10 imeisha huko nyuma. So mimi sikujua, nikawa macho yangu moja nikiblink naona ni kama inatingika. Sasa nikashindwa ni nini hii. Nikaanza kuona mdomo inasonga, inasonga. Ai, nikashindwa sasa, nikaenda hosi. Nikaulizwa ni nini shida? Ni nini hii unafikirianga sana? Wakati huo kuna ndugu yangu alikuwa amekufa. Sasa kitu ilikuwa inanisumbua. Ndugu yangu alikuwa ameomba. Siku hiyo tu akienda alikuwa ameomba sana. Akaniambia nimsaidie kuomba. Mungu ampee chance moja. So nikawa nimekasirikia Mungu, namuuliza hii chance moja si ungempea tu na alikuomba.
So hiyo kitu kumbe imenikula tu mimi bila kujua. Sasa inaniuma sababu mimi tuliomba na yeye akaokoka before akufe. Hiyo kitu ikanisumbua, ikanisumbua, nakaa chini nasema na venye huyu ndugu yangu aliomba last chance, akaniambia nikipona utaenda uninunulie suti ya black na unipatie Bible na nitahubiri Kenya mzima. Sasa nikauliza Mungu, kwani hukutaka mtumishi? Nikasikia vibaya, but Mungu ako na sababu zake. Hiyo kitu ikanikula mpaka nikakuwa depressed. Nikaenda hospitali nikapewa madawa, mdomo ikaanza, lakini haikurudi immediately. So kuna siku pastor tulikuwa tuna face huku hivi tunaangalia huku, madhabahu ilikuwa huku. Pastor akasema kama kuna ugonjwa uko nayo na imekukatalia kuja upone. Mama wa kwanza sasa sijui hata watu waliangalia wakashindwa huyu naye ni mgonjwa wapi? Juu nilikuwa tu sawa, lakini mdomo mimi ndio najua venye inaenda. Nilisimama na nikirudi nyumbani, hiyo mdomo ilikuwa imerudi. Yaani sikuamini, ile ilikuwa instant. Aya. Nikasema kwa hivyo Mungu anaweza ponya mtu, si ndio? Nikasikia vizuri, mdomo ilirudi. Juu kuna mama ninajua tulikuwa tunaishi Dandora, alikuwa depressed, mdomo ikaenda nikiwa Dandora nikiwa msichana mpaka leo hii. Hiyo mdomo iko tu hapa nyuma. So nilikuwa na imagine nikitembea na hiyo mdomo ikiwa hapa, nilikuwa nasikia guys, sasa hii indakaanga aje? But Mungu ni mwaminifu, ilirudi peke yake. Nikipanda hivi kwenda Shieko, juu nilikuwa nikitema mate inateremka hivi. So nikaona nikatest na kutema mate ikakuwa iko sawa. Kwa hivyo nikashukuru Mungu. Juu imagine hiyo kukaa na mdomo iko huku si vizuri, unasikia vibaya. But nashukuru Mungu nilipona na nikakuja ni kama ni Mungu alinitolea vision akanionyesha huyo brother yangu mahali yako. Nikawa tu nimeota usiku, nikaona ako mahali watu wanaimba wanaimba. So kutoka siku hiyo niliota hivyo, nikamuona nikaona ni kama mtu amekuja akaniuliza, na nyinyi mmesumbukia na huyu na unaona venye ako mahali pazuri. Tangu siku hiyo hiyo kitu ikaondoka, nikakuwa na amani, nikajua kwa hivyo Mungu alitaka aokoke akufe ndio aende kukaa mahali pazuri. Juu labda angerudi, angepona, angesahau. Sisi ni binadamu, angerudi tu kufanya dhambi. Kwa hivyo ilipona hivyo, nikasema ni asante. And the last one, tumefika 8, number 9, tuko mpaka na 10. The fear of the Lord is a fountain of life, turning a person from the snares of death. Nafikiri inafanana na hiyo ingine. Hii yenye tulisema hapa ni Proverbs chapter 14 verse 27. Alafu kuna Proverbs 19:29. Hizo zinasema the same. Ndio kuna ingine nilisema unaweza epuka kifo yenye haingefanyika ukiwa unamcha Mungu. Kuna mahali unaweza enda uone hapa hapana, urudi. Ukisharudi unasikia hapa mahali ulikuwa kulifanyika hivi na hivi. That is the fear of the Lord, tunasema. The last one, better a little with the fear of God than great wealth with turmoil. Afadhali ukuwe na kale kadogo, ukijua hii nimepata na njia zangu za halali, sijapigana hivi, sijahongana, Nimekuja kugundua, na Mungu anisamehe kama nimesema vibaya, kuna kanisa zimejaa watu, yaani service zinaenda 1200, tena service ya pili, ya tatu, but ukichunguza vizuri kwa hizo kanisa kuna question mark. Watu waliacha kuogopa Mungu wakaanza kutafuta nguvu za vitu zingine. Unasikia ati mchungaji fulani alienda alipatikana akifanya hivi. Watu waliacha kuogopa Mungu mpaka ndani ya kanisa watu wanafanya vitu mpaka unasema huyu pia ameokoka.
Kwa hivyo sisi ambayo tunataka kukua barua ambayo inasomeka, let's follow the right channel. Let's fear God. Tufuate tu maagizo ya Mungu. Prosperity iko. Nani alisema watu wa Mungu hawabarikiwi? Ndio tuanze kupita shortcuts. Kuna wakati nilikuwa Eastleigh, nilikuwa kitambo kidogo huko nyuma, sikuwa nimehamia huko. Nikawa nimefungua chips, inaitangwa fish and chips. Sasa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kuna Muislamu mtu alikuja na kakofia. Akaniambia, habari dada, nilikuwa msichana mdogo. Nikamwambia mzuri. Ati mimi ni daktari. Nikashindwa kwani ameona mimi ni mgonjwa. Nikamwambia ehe, daktari sema. Ati mimi ninatibu sasa mahali kama hapa mimi ninatibu. Nikamuuliza kwani nyumba zinakuanga pia gonjwa? Unatibu nini? Ati mimi nikitibu hii nyumba yako, nilikuwa nimekomboa karumu. Customer watakuwa wanapigana hapa kwa line. Alafu sasa, alafu utakuwa na pesa. Nikamwambia potea. Mimi sijakuja kwako nikakwambia nimeshindwa. Akapotea. So afadhali ukuwe na kale kadogo kako ukijua ni ya halali. Kuwa contented, ukuwe na ile yako. Tuache tamaa. Ile yako kidogo na iko na hofu ya Mungu, umeshinda ule amekusanya dunia mzima. Wenye wanasiasa wanakusanya dunia mzima. Sasa ndio zinakuja, sasa ndio tunapewa. Tuliambiwa tukule, lakini kura ni siri. Wamekusanya, wamekusanya, wanaturudishia. Kuwa na kidogo ile yenye unajua hii hata nikaulizwa leo ni sweat yangu. Hii hata kama nitaulizwa nisimame ni account for, niseme nilitoa hii hapa, hii hapa, hii hapa, itakuwa genuinely ni yangu. Kuliko kukusanya dunia mzima alafu at the end of the day ukose mbingu. So tukue watu wana hofu ya Mungu.
Bwana asifiwe. Inakuja kama nimemaliza, lakini I hope nilikuwa nasikika. Amen. Tuwe na hofu ya Mungu, we shun evil na tutaenda mbali. Bwana asifiwe. Ambia jirani utaenda mbali ukiwa unamcha Mungu. Psalms 112 tusome yote in conclusion. Psalms chapter 112. Lea tusomee kwa Kiswahili yote.
Haleluya.
Amen.
Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Nyumbani mwake kuna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Nuru huwazukia wenye adili gizani, na anafadhili na huruma na haki.
Amen. Amen. 1 to 5. Blessed are those who fear the Lord, who find great delight in his commands. Their children will be mighty in the land. The generation of the upright will be blessed. Wealth and riches are in their houses, and the righteous endures forever. Even in darkness, light dawns for the upright, for those who are gracious and compassionate and righteous. Good will come to those who are generous and lend freely, who conduct their affair with justice. Bwana Yesu asifiwe. Nani anaweza kataa watoto wake wakiwa upright, yani wakiwa blessed, watoto wake wakiwa mighty? Unasikia mtoto wangu anafanya sijui wapi, unasikia vizuri. So let's fear the Lord. Hizi vitu zote ziko hapa tutapata. Wealth and riches are in their houses, those who fear the Lord. Unaweza kuwa hujaziona saa hii, they will come. Mungu hajawahi danganya. Even in darkness, light dawns to the upright. Unaweza kupata uko kwa giza, unasikia uoni mbele wala nyuma. Nimewaambia vile nilikuwa ni kwa giza, na imagine hiyo kutoka hospitali Watoto wangu wako nyumbani wanangojea brother yao, ndio walikuwa washajua ni brother. Alafu unaenda bila. Nilikuwa na imagine hiyo, ninaona giza. Nikaambia Mungu hapana. It cannot work like that. Lazima huyu mtoto tuende naye nyumbani. Even oh, good will come to those who are generous. Lend freely. Pastor alisema watu wale stingy, unaishi hapo alisema mpaka nikakumbuka, lakini sitasema ni nani. Ako hapo. Hata siku ingine alikuwa anajaribu kujenga choo. Sasa mtu akijenga akafikiria, kuna mtu alikuja akamwambia, sijui ni mama yake ama jirani maanti, unajua kwa village watu ni wengi, so ukijenga mmoja choo si wanafurahia juu watakuwa wanapita hapo nyuma yako wanaenda kujisaidia. Yeye alisikia hivyo akasimamisha choo, hajengi tena. Sasa nikashindwa, kwani si ni pupu tu jamani, kwani anaenda kuweka biscuit? Aliacha sababu ameona kuna mtu atakuja kubenefit, akakataa kujenga. Hiyo choo imesimama hadi wa leo. Imagine, stingy, na ni mtu anafanya kazi. Watu ni wabaya huku nje. Watu wanakataa mpaka choo ya kutoa mapupu. Yaani watu, Mungu asaidie tu watu wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusome ya mwisho tuende nyumbani. Kuna ya mwisho nilikuwa nimeandika gani? Psalms 128. Mtu anakataa na choo sababu mwingine amemwambia, hey, mtoto wangu umefanya vizuri, tutakuwa tunaenda hapa, hatutaenda mbali. Kusikia hivyo ikakwama mpaka leo hii. 128 leo umepata?
Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila. Utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu zao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana.
Amen. Blessed are those who fear the Lord, who walk in obedience to him. You will eat the fruit of your labor. Blessings and prosperity will be yours. Your wife will be like a fruitful vine within your house. Your children will be like olive shoots around your table. Yes, this will be the blessing for the man who fears the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hii mumeambiwa ni wanaume. So wanaume, if you don't fear the Lord, bibi yako atakuanga tu kisirani hapo, watoto wako hawatakuwa wazuri. So mumekumbukwa, fear the Lord. Wahome, fear the Lord so that your wife will be like a fruitful vine. Na watoto wako ukiwaona unaona kabisa huyu amebarikiwa. Kuna watoto unaona wajirani mpaka unasema jamani, sasa ni nini shida? Fear the Lord. Wacha Mungu awabariki. Hilo ndio neno la Mungu siku ya leo. Tuendelee kumcha Mungu, tufuate sheria zake, na kumcha Mungu ni kufuata sheria za Mungu ambazo, yani doing the right thing even when nobody is seeing you. Tuache kuonekana ndio tufanye mazuri. Fanya hata kama hakuna mtu atakuona. Fanya mazuri juu kuna Mungu mbinguni anakuona. So anytime, any place, anywhere, Mungu anakuanga. Si Mungu ni omnipresent. Hakuna mahali utasema sasa hapa wacha niingie hapa nifanye hivi. Mungu ako kila mahali, anatuona. Macho zake ziko everywhere, they are seeing us. So let's fear the Lord and we will get these blessings of God, na tutakuwa salama katika hii safari ya kwenda mbinguni. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako Mfalme. Tunakushukuru Baba jioni ya leo. Asante kwa kutukumbusha ya kwamba tunafaa Kukuwa na hofu yako. Tusaidie Mfalme, mahali tumetenda kinyume na mapenzi yako tusamehe. Tusaidie tukaweze kuwa wakamilifu machoni mako. Tusaidie tukaweze kuishi kulingana na mapenzi yako. Hilo ndio ombi letu siku hii ya leo. Hatuna mwingine zaidi yako Mfalme. Tusaidie na utukumbushe kila wakati tunapoenda mrama, Baba uturegeshe. Asante kwa kila mmoja wetu ambaye amesikia hilo neno. Tunajua kwamba tunaenda kufuatilia na tutarekebisha Baba. Kama kuna mahali tumeenda vibaya, turudishe Mfalme. Tunakusifu na kukuinua kwa maana wewe ni mwema, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri kwa ajili yako. Amen. Kama umepata point sema amen. Sema amen, iko na afya. Maana umepokea neno lenye afya. Ili umeshika point hizo 10 na mimi sijui zangu nimeandika 10 na kitu, 12 ama 11, but naweza kuwa nimekaa zingine zimerudiana na nikaweka. Very wonderful teachings, benefits ya kumcha Mungu. Na ni kama benefits za kumcha Mungu. Huwezi mcha Mungu na ukapoteza. We thank God, Mrs. Nyagakah, for that. Let's continue fearing the Lord, ama kumcha Mungu kwa Kiswahili. God bless you. Hii ya mwisho amesema nini itafanyika kwa wanaume? Imesema the men. Number one, their wives will be like fruitful vine. Number two, their children. Kuhusu wealth, amesema those who fear the Lord. Where is wealth? Iko huko mbali na wao. Their house, in their house kuna riches and wealth. Kuhusu health, wajua hii ndio vitu inatusumbuanga kuhusu wealth. Tumeona nyumba yao imejaa utajiri na mali, zote mbili, utajiri na mali, yote mbili. Maana unaweza kuwa na utajiri na una mali, na unaweza kuwa na mali na wewe si tajiri. Yeah. And then katika afya amesema itakuwa nourishment, nafikiria. Na so unaona fearing the Lord ina vitu zina flow kwako. Security iko hapo, protection. And I think that's the greatest we can do. Whether we are talking as a church, whether we are talking as families, whether we are tunaongea kama familia, tunaongea kama taifa. Hizi zote zinaenda. Taifa limchalo Bwana, nafikiria pia liko na sehemu ya baraka. God bless you for that encouragement. Those are teachings